Usiku huu. Tafadhali sana, karibu mzee wetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lilislam washukru lahu ala jazilil in'am. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi as-sadati al-a'lam. Amma ba'd. Mheshimiwa Waziri Abdallah Ulega, Mheshimiwa mwenyeji wetu wa hadhara hii Dr. Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa Sharifu Saleh, Waheshimiwa mashekhe wote kwa ujumla wenu, Waheshimiwa viongozi wa dini, maaskofu tulionao na viongozi wa vyama vya siasa, waheshimiwa viongozi wa serikali, kila mmoja kwa ngazi yake na daraja yake, walimu wa madaris, viongozi wa taasisi, wagombea mbalimbali, kina baba na kina mama, vyombo vya ulinzi, vyombo vya habari, wapenzi wa Mtume Muhammad, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku zote nikiwa katika hadhara hii, kwanza inakuwa ni hadhara yangu, ndio daraja nilionayo katika hadhara hii. Pili, inakuwa na ile daraja yangu nilionayo ya ushekhe mkuu na mufti wa Tanzania. Leo nimelimitiwa, nimepewa uwakilishi na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yangu Kassim Majaliwa Majaliwa, nimwakilishe kwenye hadhara hii kama alivyoalikwa na Sheikh Alhadi Musa Salum pamoja na wazee alioshirikiana nao katika kuisimamisha hadhara hii, lakini pamoja na jumuiya ya maridhiano awe mgeni rasmi katika hadhara hii. Kwa mambo mbalimbali yaliyomzunguka na kwa mambo ambayo anayo yanayomkabili na ufinyu wa wakati aliokuwa nao, ameniomba nimwakilishe katika hadhara hii. Na mimi si mwanasiasa, lakini nalazimika kulipokea na niko hapa katika kumwakilisha. Mheshimiwa Dr. Alhadi Musa Salum, waheshimiwa wazee na viongozi mliosaidiana naye Sheikh Alhadi Musa Salum, waheshimiwa katibu wa maridhiano na wazee wote wa maridhiano na viongozi wote wa maridhiano, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza anawashukuru sana na anaona amepata fahari kubwa sana ya nyinyi kumwalika Maulidi ya bwana mkubwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pili, anawapongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, hasatan anakupongeza wewe Sheikh Alhadi Musa Salum pamoja na jumuiya ya maridhiano na wazee wote waliokuzunguka katika kufanikisha hafla hii ya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pili, anawapongeza kwa mara ya pili kwa kazi kubwa mnayoifanya na viongozi mnavyoshirikiana kupitia jumuiya ya maridhiano kuhakikisha kwamba swala la amani mnalisimamia vyema katika nchi yetu kwa juhudi kubwa za kujitolea na kwa kila mbinu. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Ameniagiza niwadokeze kidogo swala la kudumisha amani ambalo limezungumzwa sana na mashekhe waliotangulia mwanzo. Wamelizungumza watu pia katika salamu zao, salamu za viongozi mbalimbali na salamu za viongozi mbalimbali wa dini mbalimbali waliosimama hapa wamezungumzia swala la amani. Ameniagiza nilisisitize kwamba ni swala muhimu sana na ni jambo ambalo liko katika wakati tulionao, jambo ambalo linatakiwa kudumishwa. Kwa hiyo hii ndio kadhiyatu saa, ndio jambo lililopo katika wakati wetu. Hakuna linalofaa kuzungumzwa zaidi katika zama hizi na katika nyakati hizi tulizo nazo, na hasa katika kipindi hiki ambacho tunaendelea kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Ni kipindi ambacho kama ilikuwa amani inahitajika zaidi, kipindi hiki inahitajika zaidi kuliko vipindi vingine vyote. Ameagiza ni wadokezee swala la amani. Hapa nitie taaliki kidogo kwamba amani, kuna na baadhi ya watu ambao, hii ni taaliki yangu sasa katika maneno niliyoagizwa, sio yake, natia taaliki yangu mimi katika hayo maneno yake, kwamba kuna na watu ambao wanaweza wakaona hakuna umuhimu wa amani, lakini kuna na watu pia wanaona kwa nini nazungumzwa sana amani, kwani hakuna jambo la kuzungumzwa? Hawa mashekhe wameishiwa ni elimu mpaka ikawa maneno yao ni amani, ni amani, ni amani. Jamani, hakuna jambo kubwa kama kujua, hakuna jambo kubwa kama ilmu. Ilmu ni jambo kubwa. Simama Sheikh Omar hapa kutoka Dodoma kazungumza sana masuala ya ilmu. Ilmu ni jambo muhimu sana, na mtu akiwa na ilmu hayumbishwi wala hawezi akatolewa katika mstari, kwa sababu inayomsimamisha katika mstari ni ile elimu alionayo. Kwa hiyo Mheshimiwa asema tuendelee kuhimizana kama mashekhe, tuendelee kuhimizana kama maustadhi, tuendelee kuhimizana kama makhatibu, tufanye kazi ya kutoa khutba katika misikiti, katika hafalati, katika zetu mbalimbali, kuhakikisha kwamba swala la amani ni jambo letu, ndio daidanu yetu sisi Waislamu. Mimi nitie kidogo hapa maelezo. Jamani, Uislamu Wenyewe ni dini ya amani, jina lake ni amani. Huo Uislamu tulionao ni amani. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza sana amani. Muda hatuna, inahitaji masaa mawili kwa ajili ya muhadhara wa amani. Hapa tuko kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila tunachokizungumza ndio kile ambacho ni sifa yake Mtume Muhammad. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yeye anamtakia rehema mtume wake, lakini alipotuambia sisi akasema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yeye amesema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, tia mstari. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kisha anatuambia sisi waumini, anasema ya ayyuhalladhina amanu sallu, tumtakie rehema Mtume Muhammad, wasallimu alayhi taslima. Ile wasallimu alayhi taslima imesimama katika masuala ya amani, tumtakie amani mtume, kuonesha tu umuhimu wa amani. Mwenyezi Mungu ametuhimiza katika Qur'ani masuala ya amani. Wale wageni wa Nabiullah Ibrahim walipokwenda kwa Nabiullah Ibrahim walisemaje? Qalu salama, walitoa maamkizi ya amani, amani bin nasb, kwa kunasibisha salama. Nabiullah Ibrahim alisemaje? Salamun alaikum qaumun munkarun. Yeye akaleta kwa rafu, salamun alaikum qaumun munkarun. Hakuleta kama walivyoleta wale malaika ambao wameleta kwa kunasibisha salama, qalu salama. Yeye akasema salamun alaikum qaumun munkarun. Tena wale ni watu ambao walikuwa hawajui. Nabiullah Ibrahim walipoingiliwa na wale wageni alikuwa hawajui yeye wale ni watu gani, ni wageni kutoka wapi, hajawagundua kama ni malaika au ni wageni kutoka wapi. Wamekuja na shepu za kibinadamu. Waliposema salama, yeye akawajibu salamun alaikum, amani shuke juu yenu nyinyi, qaumun munkarun, watu ambao sio maarufu, sio wenye kujulikana mbele zangu, watu siwajui kabisa, qaumun munkarun. Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam naye anajibu kwa amani. Huu wote ni msisitizo wa swala la amani. Kwa hiyo Qur'ani nzima ukisoma vizuri utakuta msisitizo wa swala la amani. Lakini hakuna jambo kubwa kama jambo la kuingia peponi. Kuingia peponi tayari unaambiwa uingie katika nyumba ya kheri, ya amani, nyumba nzuri na kila kitu. Lakini Mwenyezi Mungu ataambia watu wenye kuingia peponi, anawaambia nini? Hamkumbuki mashekhi, udkhuluha bisalamin aminin, ingieni katika pepo kwa salama na kwa amani. Sasa pepo si kila kitu. Mtume sasa katika pepo, fiha mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, yaliyoko katika pepo jicho halijapata kuona kabisa, masikio hayajapata kusikia, masikio pia hayajapata kusikia. Wewe umesikia vitu vingi katika dunia na kuna vitu vingi umeviona. Hivi vyote vilivyoko duniani na yale yote yaliyosikia katika duniani, huko peponi utakuta vitu vipya ambavyo vilikuwa haviko katika dunia, hukuwahi kuvisikia wala hukuwahi kuviona, vipya. Ni mahala pazuri, kuna mito, kuna nini, kuna kila kitu, kuna vyakula, kuna hurun ain ka amthali lu'lu'il maknun. Wanawake wa peponi hawana ngwadu katika kujibu, hawana chochote, kila kitu kimo. Lakini Mungu anawaambia watu wa peponi waingie peponi, udkhuluha bisalamin, ingieni kwa amani. Kwani kuna kukosekana kwa amani katika pepo? La hasha wakalla.
Ni katika kuhimizwa watu umuhimu wa amani, uhimizwa watu umuhimu wa amani. Lakini maamkizi yao watahiyatuhum fiha salam, maamkizi ya watu wa peponi ni amani. Hakuna maamkizi mengine kule, ni maamkizi ya amani. Hakuna shikamoo, nini, hakuna masala hayo, ni maamkizi ya amani. Lakini wakiingia watu peponi wataambiwa salamun alaikum tibtum fa ni'ma uqba ad-dar, kuonesha amani ishuke juu yenu enyi watu mlioingia peponi. Illa qila salaman salama, amani, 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 amani. Ndio kitu ambacho mtu mmoja kwa anambia Sheikh, mbona waizungumza amani sana? Ala, sasa Uislamu si yenyewe si amani. Sasa ikiwa Uislamu wenyewe ni amani, itakuwa lenye kuzungumzwa sana nini? Si jambo la amani. Kwa unaweza ukasali bila amani. Hadi maelezo kutilia maelezo aliyoagiza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini Waziri Mkuu ameniagiza tena kujitokeza siku ya kupiga kura kwa utuvu na kwa amani, kisha mapema watu waiweke ile siku, wajiandae tarehe 28 kwa ajili ya tarehe 29 kwenda kupiga kura, kwa sababu kupiga kura ni haki ya kila mmoja, ni haki ya kila mmoja katika sisi. Na wewe usipoteze haki yako ukaacha kwenda kupiga kura. Kapige, kampigie yule yote unayemtaka, kampigie, kwa sababu hata kama utakuwa na chuki kwamba hutaki kwenda, sio atapita yule sio mtaka, haijakusaidia chuki, haijakusaidia, haijakusaidia. Utakuwa kama mtoto mdogo anakasirika kwamba hataki kula, anakasirika, anakimbia na nini, akirudi chakula kimekwisha, analia tena mara ya pili, sililia ukakimbia, hili kilio cha pili analilia, aletea chakula kingine kipi? Na wewe ulikimbia mwanzo. Waljununu fununu. Lazima tuangalie namna gani ya kufanya ili haki yetu. Chagua mtu unayemtaka, uwe na uchaguzi, ikhtiyar ni kitu muhimu. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, Mungu wako anaumba akitakacho na anachagua. Hata Mungu anachagua katika mambo yake kwamba hiki hivi, hiki hivi, ni uchaguzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na wewe jitokeze tarehe 29 Oktoba mapema, umekwisha swali, ushamaliza nyiradi zako msikitini, muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku yako ile iwe siku ya kheri na baraka, maana ndio inavyotakiwa katika salatul fajr. Baada ya hapo umuombe Mwenyezi Mungu mambo haya, muombe amani, umuombe baraka, umuombe riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha nenda kapige kura yako. Kishamaliza kupiga kura, unarudi nyumbani, unaendelea na mambo yako mengine, kama kazi yako, kama mfanya biashara, kama nani, endelea na mambo haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika aliyoniagiza niyaseme, kumsemea ni kujitokeza siku ya tarehe 29 mwezi huu wa 10 Oktoba 2025 kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Jingine ndio hili lililomalizia, kuwa na maamuzi bora, sio bora maamuzi. Mwenyewe ameniambia namna hiyo, ndio watu wawe na maamuzi bora, sio bora maamuzi. Bora maamuzi bora kujifanyia tu sabaha lala, au kujifanyia uonekane kama na wewe umekwenda. Wewe na maamuzi yatakuleta tija kwa maslahi yako wewe mwenyewe kama mwananchi, lakini kwa maslahi ya taifa kwa ujumla. Mwisho wa maagizo yake anawatakia wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu, bali Watanzania wote kuwa wasikivu, watuvu, kuzitumia fikra zao vizuri Kuyahifadhi na kuyafanyia kazi mawaidha yaliyotolewa na mashehe pamoja na nyasia mbalimbali zilizotolewa, lakini na salamu zilizobeba ujumbe mzito kutoka kwa viongozi wa dini, viongozi wa siasa ambao wamekuja hapa wakatoa salamu zao, na akthar yao wametoa salamu zinazohusiana na amani, kwa sababu amani ndio jambo lililopo. Mimi niseme hatuna jambo katika kipindi hiki, ndugu zangu Waislamu, zaidi ya amani. Amani tunaweza tukaizungumza sana, ili uone amani ni kitu cha muhimu. Namalizia hilo langu mimi, ya waziri mkuu yamekwisha, ni mkia tu, dhaili wanaita watu wa ilmu. Huu ni mkia tu kutilia maneno ya waziri mkuu. Mimi nataka kutoa mfano mzuri sana, alafu mtafanya fikra, wasomi, walimu madrasa na nini, umuhimu wa amani. Ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna usiku unaitwa Lailatul Qadr, usiku wenye heshima, usiku wenye heshima. Katika Suratul Qadr aya tatu zimetembea katika kuutaja, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr. Maelezo, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Umetajwa mara tatu katika kuonesha umuhimu wa ule usiku, jinsi ulivyokuwa na ukubwa na una heshima, alafu ni bora kuliko miezi 1000. Sio kwamba unalingana na miezi 1000, ni bora ule usiku kuliko miezi 1000. Wakati unaposhuka ule usiku wa Lailatul Qadri, katika hiyo usiku ambayo kwamba ya Lailatul Qadri, Mtume ameisemea sana kwa hadithi nyingi, litamisuha fi ashri al-awakhir min Ramadan mpaka mwisho. Ukishuka haushuki wenyewe, unashuka kwa sherehe, unashuka kwa kusindikizwa. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Lakini salamun hii ni amani tupu usiku huo. Huo usiku ni amani tupu. Vipi? Ni usiku zote Mwenyezi Mungu anakadiria khairi na shari zinashuka, khairi inashuka, shari inashuka, khairi inashuka, shari inashuka, lakini ndani ya Lailatul Qadri inashuka khairi tupu, amani tupu. Ndio akasema salamun hii hatta matla'i alfajr, mpaka kuchomoza kwa alfajr, mpaka kuchimbuka kwa alfajr. Yani Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba usiku huu hateremshi jambo lolote la shari, jambo lolote la balaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya heshima usiku ule. Akasema usiku huo ni usiku wenye amani mpaka kuchomoza kwa alfajiri au mpaka kuchimbuka kwa alfajiri. Mpaka hapo Muislamu bado hujajua umuhimu wa amani. Jalla jalalu, bado hujaelewa. Usiku ule Mwenyezi Mungu ameuheshimu mpaka ikawa hakuna mabalaa yashukayo, hakuna vitu vibaya vinavyoshuka, ambavyo katika kila usiku yanashuka mambo mawili mawili, la khairi la shari, balaa namna hiyo. Lakini usiku ule inashuka khairi tupu. Ndio akasema salamun hiya hatta matla'i alfajr. Umuhimu wa amani, kumbe katika jambo lolote lazima amani iwepo kwa ajili ya kheri ya jambo hilo. Sasa katika nchi lazima kupatikane amani kwa ajili ya kheri ya nchi yetu. Wallahu waliyut tawfiq, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.